Uingereza ni moja kati ya taifa ambalo liko chini ya miliki ya kifalme na hadi hivi sasa linaongozwa na mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Elizabeth wa Pili. Hakuna asiyemfahamu wala kuzisikia taarifa za malkia huyu kutoka Uingereza. Lakini ni mama mwenye mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza. Ila kwa sababu chaneli hii ipo kwa ajili ya kukujuza na kukuhabarisha baadhi ya mambo ambayo ulikuwa huyajui, basi unapata nafasi ya kuyajua. Na leo nimeamua kukusogezea ama kukuletea mambo mengi ya ajabu na ya kushangaza ambayo ulikuwa huyafahamu yanayomhusisha Malkia Elizabeth wa Pili kutoka Uingereza. Kikubwa wewe ungana nami ili uweze kumjua mama huyu kiundani na uweze kuyajua mambo anayoyafanya kwenye maisha yake yote toka alipoanza kuitawala Uingereza. Malkia huyu alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1926 na alikabidhiwa ufalme na kuanza kuiongoza Uingereza ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 1953. Hadi hivi leo Malkia Elizabeth wa Pili bado ni mfalme katika taifa la Uingereza. Yako mambo mengi anayoyafanya malkia huyu ya kushangaza na kustaajabisha, lakini leo nitakupa machache tu. Tuanzie hapa. Hivi karibuni mwaka 2019 ufalme ulitangaza kwamba wanamtafuta mtu ambaye ataweza kuongoza akaunti za mitandao ya kijamii zitakazofunguliwa Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini habari njema ni kwamba mwaka 2010 Malkia wa Uingereza alifungua kwa mara ya kwanza akaunti yake ya Facebook ambayo hadi hivi sasa ina wafuasi zaidi ya milioni 5 na wafuasi wanaopatikana Instagram ni milioni 8 na wanaopatikana Twitter ni milioni 4.2. Lakini walipotoa tangazo la kumuhitaji mtu ambaye atakayeweza kuziongoza ama kusimamia akaunti zitazokuwa zikidili na mambo ya familia ya Malkia Elizabeth wa Pili, walitangaza dau ambapo ilisemekana kwamba mtu huyu akipatikana atalipwa dola za Kimarekani 60,000 hadi 66,700 kwa mwaka. Ukiachana na yote hayo ama mshahara ambaye angepewa mtu huyu, basi kuna ofa nyingi kibao ambazo zilitangazwa kama angepatikana. Angepata chakula bure cha mchana, safari za mapumziko zisizopungua, fursa zaidi ya 33. Lakini yako mambo mengine mengi ambayo aliahidiwa mtu huyu kama wakifanikiwa kumpata. Lakini kitu cha ajabu, waombaji zaidi ya 200 walituma maombi kwa ajili ya kuweza kupata nafasi hiyo ambayo imetangazwa kwa mtu atakayeweza kuzisimamia akaunti za mitandao ya kijamii kwenye familia ya kifalme. Jambo lingine usiolifahamu linalomhusu Malkia Elizabeth wa Pili ni kwamba huwa hatoi ishara kwa mkono wake ama kumwonyesha mtu yoyote au wafanyakazi wake kwa kidole, bali huwa anatumia pochi yake aliyoibeba, ndo hiyo imekuwa ni kama fimbo ama ishara kuonyesha jambo fulani liweze kufanyika kwa wakati. Malkia wa Uingereza huwa hatembei na pesa, na siku anayotembea na pesa ni Jumapili pekee, na hela anazotembea nazo ni kwa ajili ya kulipa sadaka kanisani, na hajawahi kukosa hata Jumapili moja kwenda kanisani. Malkia wa Uingereza kila siku iendayo kwa Mungu anatumia glasi moja ya waini kwa ajili ya kujipa furaha na kujiweka sawa. Na malkia huyu aliwahi kusikika akisema kwamba ana uwezo wa kujipa raha na kujipa furaha kama vile wanadamu wanapoamini raha zinapatikana mbinguni. Malkia wa Uingereza ndiye kiongozi pekee anayetembea bila leseni ya gari na ndiye kiongozi pekee anayesafiri bila kuwa na pasipoti yoyote na anakwenda sehemu yoyote anayotaka. Sura ya Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili ipo kwenye sarafu ya Australia, na taifa la Australia ni taifa ambalo malkia huyu amelitembelea zaidi ya mara 16, ikiwa yako mataifa mengi ambayo malkia wa Uingereza ameyatembelea ikiwemo Tanzania, kipindi hicho inaitwa Tanganyika, ilikuwa mwaka 1961.
Idadi ya watu malkia anaowaalika katika kujumuika nao katika chakula cha mchana, cha asubuhi hata cha jioni kwenye garden yake wanafika 50,000 kwa mwaka. Jambo lingine la ajabu, malkia huyu amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 4, lakini siku zote za maisha yake huwa anasherehekea birthday yake tarehe 12 mwezi wa 6. Hili ni jambo ambalo linawashangaza watu wengi sana, japo ikumbuke kwamba tarehe 2 mwezi wa 6 kwa mara ya kwanza ndo alitawazwa na kuwa kiongozi wa Uingereza. Malkia wa Uingereza ana uwezo wa kuzungumza lugha ya Kifaransa kwa ufasaha zaidi. Kwa mara ya kwanza, Queen Elizabeth ndo malkia ambaye alisherehekea kumbukumbu ya ndoa yake alipokuwa na umri wa miaka 60. Jambo lingine linalomhusisha malkia wa Uingereza ni kwamba kama mpo mnakula chakula pamoja, ikitokea yeye ameshiba, basi hata wewe uliyekuwa unakula naye, hata kama hujashiba, inatakiwa uache kula. Malkia wa Uingereza ndiye mfalme wa kwanza kuitembelea China. Ilikuwa mwaka 1986. Malkia huyu alianza kupenda farasi tangu alipokuwa ana umri wa miaka 4. Yako mambo mengi ya ajabu yanayomhusisha malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili, lakini kwa leo tuishie kwa hili. Mpaka hivi sasa kamati kuu ambayo inasuka na kutengeneza mpango utakaohusika kutangaza taarifa ya kifo chake, likiwemo shirika la utangazaji la Uingereza BBC, na kila siku huwa wanafanyia mazoezi, na mpango huo ulianza miaka mingi iliyopita. Na mpango huo wa kutangaza kifo chake ulianza mwaka 1960, na malkia wa Uingereza naye ni mmoja kati ya watu ambaye anashiriki kutoa mawazo, na bajeti inatengwa kila mwaka kwa ajili ya kufanya maandalizi siku ikitokea malkia huyu amekufa. Lakini kwa video inayofuata, tuombe uzima, nitajaribu kukuelezea ni jinsi gani na namna gani mkakati huu wa kuandaa kuitoa taarifa siku ikitokea malkia wa Uingereza amepoteza maisha. Usisite kuungana nami kwa kusubscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kuyapata mambo haya pindi tunapoyaweka.